Mji mdogo wa Sake kaskazini mwa mji wa Goma unajulikana kote jimboni Kivu Kaskazini kuwa na mito mingi zaidi. Kwa mujibu wa mkazi mwenyeji wa Sake, mito hii ni utambulisho wa utamaduni wa Sake.
Par rapport na historia ya Sake, tunasema Sake macha ile macha ya mamitoni na fete mwingine ya Sake ni mwingine iko dominé ya mitoni.
Mito mikubwa na mito midogo ya Sake, ingawa inaonekana wazi, ina kiwango kikubwa cha madini ya floridi na chumvi. Maji haya ya manjano yana athari ya kushangaza kwa wale wanaotumia. Matumizi ya maji haya hufanya meno kuwa na rangi ya manjano, sifa inayotofautisha karibu 80% ya wakazi wa Sake. Mjini Goma na katika jimbo lote la Kivu Kaskazini, mtu yeyote mwenye meno ya manjano kawaida huitwa mkazi wa Sake bila kujali asili yake. Kwa baadhi ya wakazi wa Sake ni unyanyapaa mgumu kuvumilia, lakini kwa wengine ni jambo la kawaida.
Sasa nakwambia se ona umecheka na meno inaoza, nasikia roho inaluma.
Bo mie sawa nasema sie bakaji asake tunaoza meno. Bo au fait nina vikamataka sagisi tu ninavisikia juu ni kweli yenyewe wanasema.
Bo sie tunakwazikaka kwanza ile ya kutuambia oh, kila wote mwanaoza meno ni mtu wa Sake. Wasake anaweza oza meno na Wagoma anaweza oza meno na Waminova na wafasi ingine. Bo mimi naweza sema kama ni kutubagua, ni wakati ya kutupatia identite au kutuidentifie juu ya kuoza meno, hapana.
Maji ya mito ya dhahabu ya Sake hayaharibu tu rangi ya meno ya wakazi, husababisha pia mashimo makubwa katika meno. Daktari wa meno wa Sake anawataka watu wasitumie tena maji haya na kuchukua hatua za kulinda afya yao ya meno.
Wakati mtu anazoea ile maji meno inaoza. Wakati imeoza inakamata maladie yenyewe anaitaka carie dentaire, na ikisha kamata carie dentaire jino hakuna mwe aseme ile jino hata baitunza sasa itapona mpaka baiondoe. Tunashauri wakaaji wa Sake situmie imaji yenye kutiririka mumugini kwenye wanaita hapa Virere.